Kuna jambo kubwa ambalo watu wa Chato mnatamani sana kusikia, na Rutandura ameligusia kidogo. Matamanio ya hayati Magufuli ilikuwa ni siku moja makao makuu ya mkoa yawe Chato hapa, lakini alitamani kwamba siku moja uwepo mkoa ambao unatutenganisha sisi hapa Chato. Wananchi wa Chato nao wanatamani sana hicho kitu, na ndio maana wakati mheshimiwa atamzika mtangulizi wake, wazee wa Chato wakiongozwa na mzee Bigambo walimwambia mheshimiwa rais kwamba wanatamani akatimize ndoto ya mheshimiwa Magufuli. Mama yule alivyo rahimu, anavyowapenda wanachato, kwa sababu nyie wanachato mlimpenda kupitia Magufuli. Alisema kuna vigezo vinavyokamilika, vikikamilika Chato ataifanya kuwa mkoa. Alikubali. Sasa vigezo vyenyewe baadhi vimeshaanza kukamilika. Cha kwanza, kulitafutwa wilaya ngapi ambazo zinaunga mkono kuja kutengeneza mkoa wa Chato, kwa sababu huwezi ukawa na mkoa ukawa na wilaya moja. Ni lazima uwe na wilaya ambazo zimekubali kuunga mkono. Wilaya ya kwanza iliyokubali kupitia baraza la madiwani kukubali itakuwa ni sehemu ya mkoa wa Chato ni wilaya ya Bukombe, ilikubali itakuwa sehemu ya Chato. Lakini wilaya ya pili iliyokubali ilikuwa ni wilaya ya Kakonko kutoka Kigoma, ilikubali itaunga mkono. Lakini wilaya ya tatu ilikuwa ni wilaya ya Ngara kutoka Kagera, na wao kupitia baraza la madiwani walikubali kuungana kuwa mkoa wa Chato. Lakini wilaya nyingine ilikuwa ni wilaya ya Biharamulo. Wilaya ya Biharamulo ikakubali, lakini ikaweka sharti dogo, ikasema sisi tunakubali kuunda mkoa wa Chato, lakini mkoa wa Chato utakapounda makao makuu yake yakawe Biharamulo. Wao wakaweka masharti yale. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, iwe jioni, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe saa ngapi, kama rais ataridhia kutupa mkoa wa Chato, makao makuu ya mkoa wa Chato yatakuwa ni hapa hapa Chato, kama ambavyo sisi tunategemea na jinsi alivyoahidi. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwape shime kwamba kura zenu zilizopigwa na wana CCM kunipendekeza kuwa mgombea wa CCM, na leo ninakuja kwa wananchi ninyi kuwaombeni kura, ninaomba mniunge mkono, muwaunge mkono wana CCM ili mkanipata nikawe mbunge wenu, na yote yaliyokuwa yametabiriwa na kuanzishwa na Mheshimiwa Magufuli yatakwenda yakakamilike. Ndugu zangu, hilo nawaahidi kabisa. Lakini ndugu zangu, wakati mnakwenda